Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumepigiwa simu na moja kati ya upcoming artist ambaye anaishi pande hizi, na lengo la yeye kututafuta ni kwamba ametuambia tuje huku kutokana na kwamba kuna tukio. Huyu kijana bwana, inasemekana kwamba track ambayo alishawahi kuitoa, alishawahi kuituma kama demo katika moja kati ya kampuni kubwa tu hapa Tanzania kwenye upande wa record labels na management kubwa tu hapa Bongo za mziki. Sasa huyu kijana bwana, baada ya kutuma ile demo then amekuja kutoa ngoma yake, lakini wakati anataka kuitoa ni kwamba tayari kulikuwa kuna ile track tayari ilikuwa imeshatolewa na msanii huyo mkubwa. Umeona bwana? So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kijana huyu bwana amejisikia ghadhabu, amejisikia vibaya kiasi kwamba watu wake wa karibu wametupigia simu kutokana na kwamba kuna tukio la kwamba huyu kijana alikuwa anataka kujitoa uhai, yani alitaka kujitundika kutokana tu na sababu ya kwamba mouse issue ambayo hii imetokea kiukweli kwa upande wake yeye imemuuma mno. Umeona bwana, sasa kujisikia vibaya huko kumepelekea jamaa anataka kujitundika kutokana na kwamba track ambayo alikuwa anataka kuitoa demo yake alishaituma katika record label hiyo, ambapo msanii wao mkubwa kabisa ameshatoa ile track na sasa hivi ina trend, nadhani iko namba 1 mpaka hapa tunavyozungumza. So tumepigiwa simu tuje tuzungumze naye atuelezee nini kimetokea, watu wake wa karibu atuelezee kwamba situation jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kiundani zaidi tukio hili ambalo limetokea pande hizi, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na pia unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. So kwa mujibu wa maelekezo, hapa ndipo ambapo tumeambiwa kwamba tufikie. Tumeambiwa kwamba tuje uwanjani, lakini inabidi tumpigie simu ili tuweze kuzungumza naye aweze kutupa maelekezo zaidi jinsi ya kwenda kumfikia. So ngoja tuchukue simu hapa. Tuzungumze na mwana aweze kutuambia kwamba yuko pande zipi. Oi, yeah, mambo vipi kaka?
Shwari kwema?
Bwana kwema kabisa bwana. Tulikuwa tunazungumza na mshikaji wa J Master.
Eh.
Naam, sasa bwana brother, kama naam, kama ulivyotuelekeza bwana, sasa hivi tumeshafika hapa uwanjani hapa.
Halo. Okay.
Sasa sijui unaweza ukasogea hapa kutufuata.
I say, ameshafika uwanjani hapo eh?
Tushafika uwanjani kaka.
Okay, nafika hapo sasa hivi.
Haya basi fresh, hamna noma.
Nikifika sasa.
Naam mtazamaji, kama ulivyoona hapo tumetoka kufanya mazungumzo na mtu wa karibu kabisa wa msanii huyu kwa lengo la kuja kutuelekeza tuende sehemu ambapo msanii mwenyewe alipo, tuweze kujua kiundani kwamba imekuwaje mpaka ameamua kutaka kujitoa uhai, maana sio jambo dogo. Tunafahamu kwamba kweli haso zipo, lakini pia issue kama hizi sometime mwana naona, oi brother, dai bwana fresh. Naam, tumeshamuona bwana.
Nimekuja on time kabisa.
Bwana kaka.
Vipi aisee?
Bwana kama kawaida bwana.
Fresh kabisa.
Shukrani sana.
Poleni na mihangaiko bwana.
Bwana tunashukuru.
Ah bwana, ndio hivyo kama nilivyokuambia kuna pilika pilika huko hapo sio mchezo bwana.
Ndio.
Kuna ndugu yetu bwana amepata matatizo toka asubuhi, tumepambana naye tunaona hata sisi tufanye nini rafiki yangu. Jamaa anataka kujiua mwanangu. Mshikaji anataka kujiua.
Bwana kwanza kabisa poleni sana.
Ndio hivyo tumeshapoa ndugu yangu, lakini ndio kama hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Mshikaji kachanganyikiwa toka asubuhi, aeleweka, amerudi kazini amejitundika, anasema kwamba kuna project sijui ya WCB ya Wasafi walikuwa wanataka kusajili wasanii wapya mwenyewe anavyodai. Sasa kuna nyimbo zake alizipeleka kule ili ziingie katika usajili wa wasanii ambao labda wataenda hapo Wasafi hapo. Sasa nachodai kuna nyimbo ametoa Diamond mpya inaendana kama nyimbo yake na idea video ni ile ile. Kwa sasa nana ndio ilikuwa ndio tegemeo la nyimbo yake ambayo itamtoa.
Bwana.
Akaona sasa bora sasa sijui anataka ajiue kisa swala hilo.
Sasa hii ngoma yake ni kwamba ameshaitoa au bado?
Mwenyewe anadai kwamba video ameshafanya na ndio ilikuwa katika process ya kuitoa.
Ndio.
Na ni miongoni mwa nyimbo ambazo alizipeleka kule kama demo angalie kwamba ana uwezo ili waweze kufanya naye kazi.
Kama demo yani.
Sasa kilichotokea ndio hicho anadai kwamba Diamond ametoa nyimbo ambayo inaendana na nyimbo yake.
Sawa sawa.
Ila mshikaji yupo tumemdhibiti.
Ndio. Kwa hiyo jamaa kwa hiyo alikuwa ametulia lakini.
Sasa sio kuna watu wamemshikilia hapo. Ni yaani haelewi mshikaji.
Ndio, ndio. Kwa hiyo ilikuwaje nyinyi mligunduaje kwamba anataka kujitoa uhai? Ni kwamba alionekana kabisa amepanic, alikuwa na
Kaka sikiliza. Sisi tumemtoa kwenye kitanzi. Sio kwamba sisi tumemtoa kwenye kitanzi mshikaji.
Tanzi ndio.
Yani sio kwamba jamaa alikuwa tayari kashataka kufanya hivyo. Na sisi tukaona sisi swala la kawaida. Alafu kidogo kama hizi siku mbili tatu kama naona muda wote anajisonya, yani anakuwa mtu haeleweki eleweki. Sasa baada ya kufika kufanya swala kama hili inabidi tumuulize, mbona mshikaji unaonekana kama haupo sawa mshikaji? Ndo anatuelezea sasa ile msibu ndo hayo mshikaji.
Bwana. Bwana hii imekuwa kasheshe. Na jamaa yeye anakaa na nani?
Mshikaji najua ni mpambanaji tu.
Ndio.
Najua anafanya kazi zake za magereji huko, ni fundi rangi yani. Na hata hapa dakika za mwisho Mpaka tunakupigia simu hivi alikuwa ametoka kazini ndo kaja akafanya tukio hilo.
Eh bwana.
Lakini ana geto lake, anadhani ana geto lake amejipata kidogo, lakini sio kifamilia. Ni mshikaji tu ambaye anapambana na harakati zake mwenyewe.
Ndio. Eh bwana. Kwa hiyo alivyoona tu ile ngoma kwa mara ya kwanza aliwaambieni kwamba bwana hii ngoma inafanana na ngoma yangu.
Unajua mara ya kwanza sisi tulijua masiara. Si unajua DIAMOND ni mtu mkubwa, tukajua haiwezekani sasa connection na mshikaji na DIAMOND itakopo vipi?
Ndio.
Tukaona kwamba labda anatuzingua.
Azingua.
Sasa mimi nimesikiliza uje ngoma. Nimesikiza kweli inaendana mshikaji.
Ndio.
Inaendana.
Eh bwana.
Yaani kwa kuendana kweli ngoma inaendana na DIAMOND.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa. Sasa kufikia mpaka kufanya hivyo ndo sijaelewa sasa, sijui kimemkuta nini.
Eh bwana.
Sababu anasema tumaini lake liko ndo hilo. Sana anaona hana tena la kufanya. Sasa
Kwa hiyo ndo video ambayo yeye alikuwa anaitegemea kwamba itatoboa.
unajua bana, kwa msanii unaweza kuwa na mipango yako, lakini kuna ile ambayo unajua da, hii mwanangu hii nikitoa hii ndo yenyewe.
Ndio yenyewe.
Na mimi ni mtu wake wa karibu kutokana hata katika miziki kabla hajatoa mimi nampa hata hilo wazo la kupeleka nyimbo WCB. Mimi pia nilimshauri nikamwambia bwana mwanangu wewe unaweza kama vipi fanya mambo, peleka ngoma bila sasa hivi bila kuwa katika kampuni kubwa ambayo anaweza kukusambazia kazi zako utoboi. Kwa hiyo jamaa kadai akazipeleka.
Sawa.
Lakini mimi mabadiliko niliona katika hii wiki toka imeanza Jumatatu hii. Kweli mshikaji haipo sawa.
Eh bwana. Da.
Sasa leo tena ndo imekuwa hivyo tena.
Kwa leo alitoka akaenda kazini vizuri tu.
Ila anakwambiaje, toka juzi jana kila baada ya dakika 10 anajisonya.
Alikuwa yuko.
Simba bwana mwanangu. Simba vipi baba? Simba vipi au unachanganyikiwa? Simba baba. Ndo kauli yake hiyo. Leo sasa ndo anatuelezea fresh kwamba bwana tumaini lake liko ndo hilo na ngoma zake alizozipeleka ndo kama hivyo, mshikaji katoa anatembea katika nani style yake. Mwenye anadai ile nyimbo mpya kutoka DIAMOND. Mwendo wote jamaa aliyopita nao ni kama yeye.
Oh.
Na yeye ndio likotegemea tegemeo lake ndo hilo. Sasa
Sawa sawa. Da, bwana hebu wenzetu mwana tukamsome mshikaji.
twenzetu mwanangu, twende baba.
Ili tujue kwamba hali inaendaje.
Huyo mpumbavu katulia.
Da, oya.
Yeah.
Oya, inakuwaje mwenetu?
Babu vipi babu?
Kama kawaida. Oya, kama kawa mwanangu.
Sawa.
Da, bwana unyama mwingi.
Sawa. Oya. Je, master.
Da. Oya.
Vipi babu?
Oya, J Master mambo vipi mwanangu?
Bwana shwari brother.
Ize tu, mbona mwanangu?
Bwana, hebu tuelezee kwanza mwanangu, mbona kinyonge tena?
Stress tu changamoto brother. Unajua mimi napambana sana.
Ndio.
Isitoshe kwenye kazi zangu za muziki ni kitu ambacho nakiamini sana. Yeah. Mimi nilikuwa nahitaji support ya WCB muda sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikapataga namba za Bro Mondi.
Ndio.
Nikamwambia bwana brother, mimi na kipaji. Akaniuliza kipaji unaimba muziki aina gani ya muziki? Nikamwambia mimi naimba muziki wote naweza kuimba. Naweza kuimba Bongo Flava, naweza kuimba Singeli, muziki wote. Kwa akaniambia nimtumie baadhi ya kazi zangu. Kwa nyimbo yangu ya Singeli ambayo naiamini sana nikamtumia. Unaona? Kwa nilivyomtumia aliniambia da, mdogo wangu kweli unajua una kitu, kwa hiyo tutafanya. Nikamwambia sawa basi brother. So hata ile nyimbo yenyewe pia nilikuwa nishashoot video. Nyimbo inaitwa Sijapenda, nishashoot video. Nikamtumia pia ile video. Akaniambia basi sawa, nakucheki. Unaona? Kwa hiyo ikapita kama wiki mbili hivi. Unaona? Sasa juzi kuna mshikaji wangu fulani hivi akaniambia, mwanangu mbona naona DIAMOND kuna ngoma ameachia mpya na video kaachia, lakini vile video mbona kama inafanana na nyimbo yako kabisa, yani baadhi ya vipande vipo kwenye baadhi ya video ambao vipande vya kwenye video vyake ipo kwenye ngoma yako. Nikamwambia hamna, acha masiara bwana. Nikabidi ninge YouTube nikatafuta ngoma DIAMOND kweli nikakuta kaiachia. Na kweli nikaangalia ni kweli vipande. Yaani unavyoona kama pale kuna nyimbo yake ya Singeli aliachia juzi, si juzi. Kuna kipande ambacho yeye yupo kitandani, mimi ipo kwenye video yangu ambayo nimemtumia. Yeye anatoka yupo sokoni pale ananunua tembele. Mimi nipo nimemtumia, ni sema mimi niko nanunua unga gengeni. Yeye akafanya yupo sokoni pale ananunua tembele. Pia yupo kwenye mimi navaa hapa ndani najionyesha kwenye kioo najiangalia, yeye yupo anajiangalia kwenye kioo. Pia kule nipo kwenye kipande cha pabu pale
Wewe.
Jikaze mwanangu. Jikaze bwana
Sasa
yupo anatia chazi na mwanamke,
tuzungumze.
sasa ndio uelezee babu.
yeye akamweka mshikaji yupo na mwanamke anatia chazi. Unaona, kwa yani nyimbo yake yote nipo kama kwangu, sema ikabadilisha badilisha kidogo tu. Sasa yeye ndo mtu mkubwa, akifanya kitu kinaondoka. Ndio hivyo, lakini inaniuma sana. Na pia ananionea sana yani. Kwa hiyo sasa ndo kama hivyo. Tunahitaji misaada lakini mwisho wa siku inakuwa kama manyanyaso.
Bwana, wewe ngoma yako ulishuti lini?